Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, nafasi bado ipo na una nafasi kubwa zaidi ya kujiunga na familia hii. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia ili kwenda sambamba kabisa na Hatua TV popote pale utakapokuwepo. Leo ni habari njema sana kwa mashabiki wa muziki 254 kwa maana ya Kenya pamoja na 255 nchini Tanzania. Ndugu kabisa hawa, marafiki wa karibu na wanaongoza tuseme kwa trends, kwa showbiz kwa Afrika Mashariki, basi ni wa Kenya na wa Tanzania. Leo upande wa Konde Music Worldwide kutoka huku nchini Tanzania umeungana sambamba na gwiji wa muziki wa rap nchini Kenya, Khaligraph Jones, OG, au sio, katika moja kati ya project inayokuja. Vitu ambavyo vimefanyika location ndio vitu ambavyo vimenifanya leo nikusogezee karibu hii video. Kwanza, Harmonize design kama hajataka kupoa wala hajataka kuboa kwa namna yoyote ile, watoto mjini walisema. Na angalizo tu ni kwamba ujio wao inasemekana ni mkubwa zaidi kuliko kawaida. Tumezoea kuona ushirikiano kati ya Afrika Mashariki. Mara nyingi Kenya na Tanzania wamekuwa karibu sana. Hata Uganda tukichukulia kwa mfano Jose Chameleone ni mtu ambaye ameishi Tanzania kwa muda mrefu, nyimbo zake zimewika sana Tanzania na ameperform zaidi Tanzania, lakini heshima yake kubwa imebaki Uganda na Tanzania, na ndio maana hata katika kifo cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Chameleone na timu yake walikuja kwa sababu alisema hapa ni nyumbani. Lakini pia tukija kwenye upande wa Kenya, ndo kabisa hawa ndo watu ambao wamekuwa competitor wakubwa kwa maana ya washindani wakubwa wa Tanzania na wa Tanzania, yes, by the way, tangu enzi hizo muziki wa wagenge ulikuwa unafanya poa sana. Saizi Bongo Flava ina take the time, si kitu kidogo. Tumezoea kuona Harmonize akijaribu kupenyeza mitaa yake, lakini pia kukuza matawi ya muziki wake, maana Kenya saizi ni kama nyumbani. Kafanya nyimbo na Otile Brown na walitoa EP, sijui nini kilitokea, lakini si mara ya kwanza kwenda Kenya, na ndio maana show za Harmonize Kenya zinakuwa kubwa zaidi, zinakuwa show za kuvutia sana as if yupo nchini Tanzania kabisa, so ni kama nyumbani. Vivyo hivyo kwa Khaligraph Jones nchini Tanzania amekuwa na heshima kubwa sana kama miongoni mwa rappers ambao wanajulikana vizuri na wanaaminika vile vile. Tukizungumzia kwa upande wa rappers kwa East Africa, huwezi kuacha kumtaja Khaligraph Jones kwa sababu na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanafanya poa sana, na kwa Kenya yawezekana akawa ni rapper ambaye ana nguvu sana. Haimaanishi kwamba wengine hawapo, wapo, kina Mejja na stuff kama hizo, kina Femi One kwa upande wa kike na mambo kadha wa kadha. Ingawa kumekuwa na competition kubwa sana kati ya Khaligraph Jones na Octopizzo. Sasa watu wengi wanashindwa kuziweka hii competition kwa kiwango kikubwa zaidi kwa sababu most of the time Octopi ama Octopizzo yeye huwa anaishi Marekani. So kwa Kenya saizi unaweza ukasema Khaligraph Jones anaweza kawa na iongoza ile rap game kwa pale Kenya. Sasa imagine ubaya ule wa Khaligraph Jones, alafu unakuja kukutana na mauaji ya Konde Music Worldwide kupitia Konde Gang ama kupitia Konde Boy mwenyewe himself Harmonize. Nini kinachoenda kutokea leo? Kumekuwa na issue tofauti tofauti ambazo zimejitokeza na zimeonekana katika mitandao ya kijamii, videos mbalimbali zimeonekana wakishoot na kuonyesha dhahiri kwamba kuna kitu kikubwa kinachokuja. Na alichokiandika Khaligraph Jones ni kwamba ni pale ambapo monsters wanakutana, lakini haikuishia hapo. Baadaye walionekana wakiwa gym wote, gym ambayo huwa anatumia kupasha Harmonize, na Harmonize alishare hiyo video kwamba when monsters meet, kwamba wote ni wapenda gym. Tunafahamu namna Khaligraph Jones alivyovimba, ni kama bodybuilder kabisa. Kavimba kisawasawa, ni miongoni mwa watu ambao tuseme wana miili ya kutosha. Sasa akikaa hapa na Konde Boy mjeshi tena bwana, tayari anaonekana ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wapo karibu sana. Konde Boy mfupi kidogo, Khaligraph Jones kaenda juu zaidi huko. Lakini kikubwa tu ni ahadi kwa upande wa wa ndugu wa Konde Music Worldwide kwamba sasa Harmonize Design kama bado ameamua kuwa wa moto. Ikumbukwe tu kwamba sasa hivi ameachia videos mbili ambazo zinatoka kwake yeye mwenyewe. Ameachia video mbili zimeenda mjini na zimesumbua sana on trending, na juzi tu, I mean jana tu hapa imeachiwa audio mpya kabisa ya bwana Ibra ambaye naye sasa ndo anaendelea kuitangaza, kuipromote katika media tofauti tofauti, huku Harmonize akiahidi kumpostia baadhi ya videos challenge, watu wakicheza hiyo ngoma na mambo kadha wa kadha. Kwa ni kama tayari kama ilivyokuwa kawaida kuanza moto mwaka kwa moto, ndivyo alivyoanza tena Harmonize. Kwa ujumla ni furaha kuona mataifa mawili yakishirikiana, hasa mataifa rafiki kama vile Kenya na Tanzania. Nikuulize tu kitu kimoja, wewe unatarajia nini ndani ya ngoma hiyo? Unahisi ni kitu gani kinachoenda kufanyika? Makubwa yapi ambayo huenda hatujayaona kwa muda mrefu katika game yetu tunaenda kuyashuhudia humo ndani? Niachie kwenye ulimwengu wa comments hapo. Lakini speaking of Khaligraph Jones kidogo, na yeye pia ana ngoma ambayo amefanya na Mejja, inaendelea kufanya vizuri zaidi Afrika Mashariki, bonge moja la ngoma, mshindi wa BET Awards pia yeye mwenyewe kama best rapper kutoka Afrika Mashariki, hiyo iko wazi. Lakini kama ambavyo imekuwa kwa Harmonize kushika mkono vipaji vinavyochipukia ama kuunga mkono watu wanaojipambania, Khaligraph Jones amekuwa na session kabisa ya kuinua rap ya Kenya kwenye zile Khal Cartel zake huwa anazifanya, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, akafanya saizi mpaka ya tano. Anakusanya different rappers ambao wana uwezo mkubwa lakini hawajapata exposure kubwa sana kiivo, huwa anawachukua anawaweka kwenye ngoma moja, inakuwa ni kama topic wanaizungumzia na yeye anakuwa na lead hiyo topic. So ni platform ambayo anaitumia kwa kiasi kikubwa sana kuinua vipaji vya wasanii wengine nchini Kenya. Ndio kitu ambacho tunatakiwa kukifanya, si kwa wasanii peke yake, bali to lift each other, ndivyo maisha yanavyohitaji. Ulichonacho leo kesho huna, na alichonacho mwenzio wewe huna, so we have to help each other. Ni kitu ambacho hakikwepeki wala hakiwezi kuzuilika kwa namna moja ama nyingine. So shout out kwao, lakini pia tunasubiri goma hilo litakuwa namna gani. Na nimemwona Hanscana kwenye moja ya clip zilizokuwa zinasambaa, so huenda anayefanya haya mauaji anaweza kawa ni Hanscana, sio mauaji ya binadamu, ndugu mpenzi mtazamaji, kwa maana anayefanya maandalizi ya hii video ya kinyama kabisa, chocho nyingi, kwa vyovyote inaweza kawa inahusu life au na utabe utabe fulani, maana pia anaonekana akiwa kwenye draft hivyo anacheza draft, yale maisha ambayo wahuni wamekuwa wakiyaishi mtaani, asilimia kubwa ya watu wenye vipato vya kawaida wamekuwa wakiyaishi, so maybe there is something good will witness kama itatoka hivi karibuni. Hii ni Hatua TV, ndugu mpenzi mtazamaji. Nini maoni yako? Na unaweza ukaacha chini hapo, lakini pia usisite kututumia ujumbe wako katika namba yetu ya WhatsApp ambayo inapita karibia katika kila videos za Hatua TV kwa maoni na ushauri, lakini pia unaweza ukatutip kwa namna yoyote ambayo unahisi unaweza ukafanya. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, pia Facebook page yetu ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, turn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Ciao.